Naam, na sasa tujielekeze nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaarifiwa kwamba rais mstaafu wa nchi hiyo Joseph Kabila Kabange amependekezwa na chama chake cha PPRD kugombea urais wa nchi hiyo mwaka wa 2028 endapo uchaguzi utafanyika nchini humo. Nilibahatika kufanya mahojiano na Ferdinand Kambere ambaye ni katibu wa kudumu wa chama cha PPRD chake rais huyo mstaafu Joseph Kabila kutoka Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwake kwa nini wamechukua uamuzi huo. Ferdinand Kambere alianza kwa kunijibu.
Kwa kusema kweli, sasa hatuyafika ile 2028. Kwa kusema kweli, kama sisi tunazungumza ni kuzungumzia hali ya kisiasa kwa leo, hali iliyo mbovu kutokana na ile uchaguzi mbaya waliifanya Tshisekedi ya kuweka upinzani mbali, kuweka pia wizi ya uchaguzi na kuwa kiholela, na hii uchaguzi ambayo ilitekelezwa katika wakati ya nchi inakumbwa na migogoro ya aina yote, vita, kuchinjwa kwa watu, kuhamisha watu kutoka kwa maeneo zao, mashamba, manyumba zao. Hii ndiyo uchaguzi ilikuwa 2023 ambayo aliufanyisha Rais Tshisekedi, kwani sasa yeye alikuwa anaongoza sasa nchi kwa kuviole constitution tunasema. Voilà, donc kwa ile hali ndipo pale wanapotuuliza sisi tunatekeleza nini, sisi kama chama cha kisiasa lazima tutekeleze kusema hii uchaguzi sasa inatosha. Tshisekedi aliomba apate manda mbili, population alidanganywa miaka na miaka, sasa inatosha. Tuko ndani ya nchi ambayo ina katiba kuu. Kama ulipata utawala utaupata na muhula wa kwanza, kisha kama raia na kuitika unapata muhula wa pili, na basi wakati itakuwa kugombea kwetu sisi chama ya PPRD, mkubwa wa chama ni Rais Joseph Kabila Kabange, na kwa sasa sisi hatuna mtu mwingine ambaye kweli ana maonyo ya kuweza kutosha Kongo katika migogoro yote ambayo tunakuwa ndani isipokuwa Joseph Kabila Kabange. Ule aliunganisha nchi, alileta amani na alisababisha wanasiasa wote wa Kongo tukue ndani ya mwelekeo ya kusema Kongo ikuwe na amani, wakongomani wote wafanye siasa, lakini kwa mwelekeo ya kusaidia raia. Sasa hivi vyote ile wakati Kabila anatoka, vyote vimeingizwa ndani ya kaburi. Ndipo pale sisi tunasema hatuna mgombea mwingine kama haiko Rais Joseph Kabila Kabange. Na hii sio sauti yetu tu, ni sauti hata inasikilika kwa malalamiko ya raia ambao sasa leo wananyongwa. Tunakuwa kama utawala ule wa kikoloni, ni kunyongwa, ni kuuawa kiovyo, kiolela. Ndipo pale sisi kwa sisi msimamo ule ule moja, isipokuwa kusema kama ni yeye anaweza kusema kwa hitaji yake haiko tayari, itakuwa yeye na, lakini sisi kama chama cha kisiasa lazima tuelekeze na tutayarishe opinion ya wananchi ya kusema kama uchaguzi itakuwepo na kama itaomba watu waweke makandideti zao, wetu mgombea atakuwa ni Rais Joseph Kabila. Inatimia sasa wakati arudi kwa mamlaka. Ile yote bongo walimnenea kusema kama yeye njo iko nyuma ya vita ya mashariki, mauaji ya mashariki, wakati ile yote inaonekana kama ile upinzani ya ile wakati ndio wale wale walikuwa wakimudiabolize, wakichafua jina yake, na ilikuwa kwa mafaa yao wapate utawala. Wameupata leo. Kongo iko wapi sasa?
Chama chenu cha PPRD chini ya uongozi wa Rais mstaafu Joseph Kabila kiliongoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa takriban miaka 18 sasa. Kwa sasa mnamtaka Rais Joseph Kabila huyo huyo ambaye aliongoza Kongo kwa takriban miaka 18 arudi madarakani. Ni kitu gani kipi ambacho atakuja kukifanya kila ambacho hakuweza kukifanya katika miaka 18 ya uongozi wake au utawala wake?
Iko mingi, unajua ile wanaita processus ya pacification na democratisation ambayo iliendeshwa kufatana na ile mkataba ilikuwa signé pale South Africa kwenye pale nani Sun City le 17 décembre 2022. Najua iliomba kusababisha mambo mengi juu watu wafikie waikae pamoja na wajenge nchi pamoja, wafanye siasa pamoja. Walifanya transition ya 1+4 na wakafanya nguvu waweke pia sheria zinazofaa constitution ili tuende kwa utawala wa kidemokrasia. Tulifanya maelection 2006 na tukafanya ya 2011 na hapo tukafanya ya 2018. Na mule ndani processus hii iliomba vitu mingi kutia pale masheria, zile masheria za madecentralisation, masheria za kuangalia finance publique itaendeshwa je, masheria ya kutia usalama katika majimbo itaendeshwa je. Hii yote ule alianzisha pale alianzisha, wakati anatoka sasa haiko tena pilote ya vyo. Tunaona kama wale wengine wote walikuwa na lengo ingine, yote inakuwa ovyo, inakuwa kama mgonjwa ambaye mulianza kumtibu, lakini wakati mganga principal anaenda, wote ambao wanakuja wanakuwa ni wale ambao hawajue nini walifuatilia. Ndio Kongo leo inakuwa kabisa maskini sana, inakuwa yenye kuwa migonjwa, inakuwa inatabanika na inahitaji ule mganga anayejua, na hivi Kongo ipate kulamuka tena upya. Lakini kwa kusema kweli, na hawa watu wa upinzani, Kongo iko na matatizo mingi sana, na kama tunaendelea hivi, hao watu wa kutatone, Kongo itakuya kudisparaître.
Watu ni wengi sana ndani ya chama chenu cha PPRD. Kwa nini Joseph Kabila tu?
Sasa ndugu, hii ni siasa ya kila chama mule ndani. Ndiyo maana mimi nawaambia chama yeyote ukamwona mtu iko kukichwa ya chama iko hapa South Africa, sabiri ni yeye ambayo watamtayarisha kwa uchaguzi. Wakati kongre itafika na itakuwa kusimamisha sasa ule ambaye atagombea, ile itakuwa sasa chama lazima isimame na imuhakikishe kuwa candidate. Hii ni wakati ingine ya kuangalia ni yeye ataendelea au mtu mwingine atasimamishwa. Hii ni wakati ingine. Ni kwa maisha ya chama, wakati chama iko na maisha ya kawaida ya kisiasa, ule ambaye anakuwa wa kwanza kusimamia chama ni yeye, iko supposé kuwa anaweza kuwa candidate. Mwingine atakuya ni nani au hapana, ile haiko sujet ya leo. Sujet ya leo ni ya kusema president national wa chama leo ni Rais Joseph Kabila Kabange.
Pengine swali langu la mwisho mheshimiwa, hivi yawezekana chama chenu cha PPRD kinajutia kuweza kumkabidhi madaraka Rais Felix Tshisekedi mwaka 2019?
Kujuta yetu ni kuona kama raia sasa leo wananyongwa. Ingekuwa iko natumizia mamlaka kwa faida ya population, tungejuta juu ya nini? Kujuta kwetu ni kuona ile ya kuona kama nchi sasa demokrasia tulileta juu alternance ikuwe ndani ya nchi. Kama mwingine amefanya mihula 5, tunaenda uchaguzi. Mwingine kupitia uchaguzi ulio wa kawaida na kidemokrasia unaopita ndani ya salama, tunapita uchaguzi ule anapita anaongoza. Lakini kukawa uongozi mbaya. Si unaona leo fujo inatoka huku Makenya pale, si wanatoka kwa uchaguzi. Kuchagua haiyakuwa njo mubaya. Uongozi ndiyo tunakanusha, ndiyo tunakataa uongozi ambayo Kila siku damu itamwangika, kila siku mikataba ya iliyo mbovu sana na kutia nchi ndani ya hatari. Hii ndiyo tunakanusha, hiyo ndiyo tunakatala na hii ndiyo tunachukia.